Welcome back to Van TV Media. It's your favorite channel ambayo inakupatia ombea, ambayo inakupatia information ambayo inafanyika hapa Mombasa. Kama unavyokumbuka, financial bill ilikuwa inakula watu wengi kichwa sana Kenya nzima, na hapo jana iliweza kupitishwa, but tunangoja second, watakuwa nairudia pale in second nini edition on Tuesday, but nataka nichukue maoni kiasi kwa wakaazi wa hapa Mombasa, watueleze je, wameichukulia vipi finance bill kuweza kupitishwa pale, na kuna wabunge wameweza kupigia finance bill kuweza kupita. Je, wameichukulia vipi hao wabunge, wana maoni gani kuhusu hao wabunge? Nimeweza kupatana hapa na jamaa mmoja hapa anayejulikana kama Hakuna Kulala, aweze kutuelezea maoni yake ni yepi kuhusu finance bill kuweza kupitishwa pale. Vipi brother?
Poa poa. Mimi kama hakuna kulala, niko eneo la bunge la wananchi Likoni, na ni furaha kwangu, ni furaha kama Mkenya, kama hakuna kulala. Wenye walipigia Ruto kura ni furaha, wenye walipigia Ruto kura sasa hivi wanaandamana. Mimi kupitiza kwa finance bill, mimi nafurahi maradufu, na wabunge wapitize kabisa. Sababu gani naongea hivyo? Mimi niko tofauti na Wajaluo wengine. Sisi Wajaluo, sisi kama Wajaluo, kama Wakenya, wakati Raila alikuwa anasimama kwa barabara akitoa maandamano, tukiandamana tunauliwa, anasema maandamano na Wajaluo. Saa hii naona vijana wametoka kila pembe ya Kenya wanaandamana kuhusu hii financial bill. Nafurahi sana na wabunge ambao wamepitisha hiyo financial bill waipitishe kabisa kabisa, sababu asiyesikia la nguvu huvunjika mguu. Uhuru aliongea, Raila akaongea, au wakaka Sagana 1, wakaka Sagana 2. Uhuru akaongea lugha ya Kikuyu, akasema huyu jamaa sio ndiye. Watu wakasema oh, huyu jamaa ndio mtu huyu rais anakuja ndio rais wa mahasla, wa mama mboga, boda boda, Anazunguka paka na mama mboga anazunguka nayo, Saa hii miba na wadunga saa hii wenye wanapiga kura. Mimi nasema kila siku, mimi rais wangu ni Raila Amolo Odinga.
Je, uko na imani on Tuesday itaweza kupitishwa kabisa na iwekwe kama sheria?
Na mimi nataka ipite kabisa ikuwe sheria. Si ati nini, nipitishwe kabisa ikuwe sheria. Ndio wao wenye walikuwa na katazwa mambo ya huyu Ruto wajisikizia wenyewe. Mimi nataka wajisikizia wenyewe. Mimi kama Mkenya, kama hakuna kulala.
Yes.
Mimi na support mswada hii ya financial bill ipite na mkate. Ruto hata hiyo pesa mkate imekuwa kidogo. Pesa mkate ingekuwa 350.
Kwa majina naitwa Kadenge, mkaaji wa Likoni. Hapa tuko kwenye bunge la wananchi wakitoa maoni yao. Kiukweli ni kwamba serikali yenye ambayo iko kwenye utawala ni serikali ya wananchi waliochagua UDA. Sisi ambao tunaenda kufanya maandamano, tunaandamana kwa sababu ya financial bill. Ni sehemu ambayo imefinyilia maisha ya wananchi. Lakini tutafanyaje? Sisi hatuna mambo mengi, hatuna maneno, kwa sababu ikiwa serikali ilisema sio serikali nzuri, wananchi wenyewe wakaenda wakavote. Mlipompigia kura Ruto, mlikuwa mnajua mnachagua kiongozi nani. Sisi tuliwaambia kiongozi huyu ni mzuri kwa kuongea, sio mzuri kwa matendo. Lakini watu wa huko wakakataa. Sasa hivi mnalia, mnasema financial bill inawafinya. Ningetoa maoni yangu nikawaambia ipite tena, ipitishwe mara mbili ya hiyo. Kwa sababu gani? Mchimba kaburi huingiza mtue, na mchimba kaburi huingia mwenyewe pia. Wakati ukifanya hilo jambo, fanya kama wewe ujue kwamba litakuada mwenyewe. Mliambiwa serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya kufinyilia maisha ya wananchi. Mkaja mkasema hii ni serikali ya bottom up. Sasa bottom up ni kuongeza ushuru. Bottom up imekuwa ni ya kuvunja wheelbarrow tena.
Wale wabunge labda wenye waliweza kuiwezesha kupita, unaweza waambia nini kwa maoni yako?
Wabunge nyinyi tuliwapigia kura, Tukawapeleka huko bungeni. Jameni, wabunge ambao mnapitisha huu mswada, mkae mkijua Wakenya wanawaangalia. Wewe kaa huko parliament, fanya uwezo wako, fanya kitu hiyo ya kufanya kwa kulazimishwa kuambiwa wewe pitisha hii, bila kama utapitisha hakuna pesa serikali utapewa. Mbunge wewe ulichaguliwa na mwananchi, ukamwambia mwananchi takufanyia kazi yako vizuri. Sasa umeenda kumgeuka kwa sababu ya pesa ndogo ya pesa 8. Wewe vote yes, lakini 2027 tunakwambia tuko na wewe.
Kwanza kwa majina naitwa Peter Tosh, mkaji wa Mombasa, eneo la Likoni. Kwanza kabisa nafurahi sana kwa finance bill kupitishwa bungeni, na nataka ipite na ipite kabisa, maana hao watu walionywa na Uhuru Kenyatta na Raila na Jirongo na Kalonzo na watu viongozi wengine wakakataa. Waliambiwa huyu mtu siye, wakapuza, wakamweka kwa nguvu, wakasema huyu mzee mchawi, huyu mzee amechoka, huyu mzee wacha aenda tulie. Saa hii nimesikia watu wakilia eti oh, mbona Raila amenyamaza? Mimi kwa maoni yangu, kupita kwa finance bill si eti nina furaha, naumia, lakini wenzangu ambao walimpigia huyu Zakayo kura, wacha wazidi kuumia, waumie kabisa na waumie zaidi. Kwa sababu gani? Walionywa, waliambiwa, mtu ampewa macho tazama, hataki kuona, ampewa sikio sikia, hataki kusikia. Sasa wacha waone na macho. Kwanza pili, mambo ya kulalamikia ati mbona Raila hajaongea. Sasa tunaona watu kwa street they are demonstrating and Raila hajaongea kitu. Ni sawa, kumaanisha kumbe kuna viongozi, kuna ma young Turks wasajitolea kusaidia hii nchi. Na hii ndio, this is just the beginning. Let us we wish for the best 2027. If they are going to sort change us again, sisi kama vijana tutaform chama yetu ma Young Turks na tuta demand our rights kwa amani. Hata wakitaka through thorax, we'll use thorax.
Je, maoni yako ni yepi baada ya financial bill kuweza kupitishwa pale kinyume na jamaa kuandamana?
Mi kwa mwanzo naitwa Boniface Otieno. Mi ni mkazi wa Mombasa. Mi ni mkazi wa Mombasa na mimi ni wanayouth mmoja ambao wanaandamana kwa sababu tuangalie hivi vitu tunaenda pole pole, kwa sababu wakati mtu kama mtu mwenye anatoza ushuru kama mtu kama content creator, content creator ni mtu mwenye amesoma na akakosa kazi na akachukua muda wake kutafuta microphone na kununua hizo vitu ndio at least atembee akichukua vitu zinaendelea Kenya, niweke YouTube ndio apate kidogo chake cha mfuko. Nifike mahali watu wa content creator wanatoza ushuru, ni kama hii ushuru ikukua mwanzo. Tusisahau hii ushuru ilikuwa mwanzo wakati wa Uhuru, na hizi vitu wenye wanasema wanataka kutekeleza, hii ushuru ilikuwa inatozwa, ni hiyo pesa ilikuwa inachukuliwa. Swali ni je, issue ni moja, hii pesa inachukuliwa kununua magari makubwa makubwa na president kuenda nchi za nje kutembea, ama hii ushuru inachukuliwa kwa sababu gani? Mvua imeumiza watu Kenya sana. Ukienda mahali kama Mathare huko Nairobi, mvua imeharibia watu manyumba, watu wana shamba. President wetu naye anafanya kazi ya kuenda trip. Unamwona US, unamwona wapi, akirudi anaenda ma university. So swali ni je, au wenye wanasoma, mzazi wake ameharibu pesa, ametupeleka shule, amechukua madeni. Sisi tukuja hapa tufanye mjengo. Ni hakuna jambo la uchungu kama kuona mtu mwenye amefanya university anafanya anakimbiza bodaboda yake na degree yake inalala kwa nyumba polepole. Unasikia? Mimi kile naweza sema serikali yetu iangalie mwananchi wa kawaida. Mimi ndio mwananchi wa kawaida. Siwezi argue na rais na wenye wako kwa bunge, kwa sababu hata sasa ikifika watoze milioni 10 yeye atachukua, kwa sababu ameandikishiwa mafuta kila siku, anajaziwa mafuta, toi pesa yako kwa mfuko. Wewe mwenye unasema serikali iko sawa, wewe ndio unalipia huyo mtu mwenye unamwagia mafuta kwa gari. So kile mimi naweza omba kwa hii financial bill, mimi venye naweza omba hii financial bill yote irudishwe chini, uanze kupanga upya. Na hii ushuru yenye watu wanataja, msisahau kuna wale watu wanateseka wanalala nje huko Nairobi, wana manyumba, mvua ilienda na nyumba yao. Na hiyo ndo kazi ya ushuru ambayo inachukuliwa isaidie wale, na hakuna. Tukikuja hapa Mombasa, magari yanajazana, barabara haijatengenezwa. Hiyo ndo kazi ya pesa ya financial bill inafanywa. So swali yangu ni moja, hii financial bill ya 2024 na 2025 ndio itatengeneza hizi vitu zote? Na msisahau financial bill yenye ilisha pia ilikuwa watu waliumia venye wameumia. So swali yangu ni moja, sisi wa Kenya tutazidi kuumia hivi? Alafu jambo la mwisho, jana tumeona Waziri ameenda kutembelea ule mwenye aliumia mkono. And I'm sorry, I'm sorry for that. Kwa hiyo polisi, Mungu atamzidishia, Mungu atampea roho ya kutulia. Jambo langu ni moja. Wakenya jana kuna watoto wa watu ambao waliumia. Kuna ule msichana alipigwa na tear gas tumbo. Hatujui kama alikufa ama alipona. Hakuna mtu yeyote mwenye ameenda kumwangalia. Lakini wakubwa ambao tuko nao wanaangalia wale. Hakuna mwananchi mwenye alichukua tear gas kwenda kupigia polisi. Mbona hii Kenya yetu haiko unfair? Kwa sababu unapata ule badala wa ule mwenye ako huko hospitali polisi amesahau ule ndo binadamu peke yake, hao wenye andamana sio binadamu. Unasikia? Tuwe unfair. Sisi maandamano tunafanya ni amani. Hatuvunji duka ya mtu. Hakuna mtu mwenye amekuja kwa media akalalamika ati duka yangu ilivunjwa ikaibiwa kila kitu. Ni maandamano ya amani. Na polisi pia wakikuja hatujakatazwa wasije, wakuja watulinde. Tusiharibu kitu ya mtu, lakini si hatukukuja kwanza kuumiza wananchi. Watu waliumia sana. Hata ukienda Kisumu kuna mwenye alipiga, hatujui kama alikufa ama ni mzima, na ni mwanayouth wa kawaida anaumia. Hii maandamano ya sasa hii si ya mwanasiasa yoyote, ni ya mwananchi wa kawaida, na si ati mrengo fulani ati Mjaluo, Mluya, watu wote wametoka, kwa sababu ukiangalia vizuri hata Eldoret walifanya maandamano na ni maandamano ya amani. Sisi kile tunalilia, rais angalie maslahi yetu. Sisi wenye tunafanya maandamano na miaka barabara ndo tulimpigia kura. Na sisi wa mmoja mmoja sisi ndo tutampigia kura 2027 baada atatuhitaji. Hata wabunge wenye ambao wanaipitisha wasisahau, hapa ndio bari watarudi tu hapa na sisi ndo tutawapigia kura. Mimi mambo yangu ni hiyo tu peke yake. Jambo la mwisho naweza sema natuma pole zangu kwa Eric Omondi, yeye ndo mwanzilishi wa hizi vitu. Na yeye ndiye anang'ang'ania hii serikali. Tunampigia pole popote alipo, tunamuombea amalize na baada arudi, bado sisi tuko naye pamoja. Hiyo ndio jambo langu na nashukuru.
Sema kwamba financial bill imepita kisawasawa. Na sasa mimi nasema kwamba wale ambao walimsupport William Samoei Ruto waone na macho yao kwamba yule jamaa si kiongozi ambaye afaa kuongoza nchi. Watu waliambiwa kwamba huyu jamaa amevalia ngozi ya kondoo, wakakataa, wakasema huyu mtu alipitia shida, kwa hivyo anaelewa maisha ya watu wa chini. Sasa hii financial bill kupita ni sawasawa, ili wale watu ambao walikuwa wanapiga kelele waone na macho yao kwamba huyu mtu alikuwa hivi na hivi. Na upande wa Raila Odinga, wengine wanasema ni kwa nini yeye hajajitokeza labda kuchunga na wale waandamanaji. Raila ni binadamu. Raila ni mtu mmoja na ana nyumba yake, ana familia yake. Kwa hivyo Raila hakuumbwa eti yeye ndiye anatetea wananchi. Kama kitu imekuuma, wewe jitokeze mwenyewe uandamane. Raila Odinga atulie, aangalie familia yake. Wakenya wote wana responsibility ya kuchukua sheria mikononi mwao, si mpaka Raila Odinga. Raila Odinga akijitokeza, wasikia wanasema yeye ndiye amefanya, hata yule polisi aliye katika mikono Raila ndiye amesababisha, kwa sababu yeye ndiye aliandaa maandamano. Raila atulie mali yako, aangalie familia yake, na watu wote saa hii wachonee na macho yao. Kila kitu Ruto anachofanya saa hii wacha kipite. Akisema hata tulipie oxygen saa sawa. Kwa sababu gani? Watu waliimba wakipiga mdomo, sasa wachonee na macho yao. Sasa sisi hapa, mimi hata sina wasiwasi kwa sababu I'm well prepared na Ruto.
Mimi naitwa Jojo Uma. Maoni yangu ya kwanza ni moja. Kabisa kabisa, ukitaka kuoa msichana, baba akikwambia msichana wangu huyu hautakaa na yeye, hamwezi ishi, namjua. Ukimuoa ukaanza kupata balaa, sasa beba balaa. Uhuru mwenyewe alituambia huyu wachane huyu bwana, huyu mjamaa ninamjua. Ninamjua, nimeishi na yeye, tuko na yeye. Watu hawakuamini. Na ukitaka kukopa mtu pesa, unatumia uongo upate pesa. Ukimwambia mtu nipe shilingi 10 nitakupatia mwisho wa mwezi, tarehe ni tarehe 2, atakwambia hapana, siwezi. Nipe pesa saa 8:30 mchana hii utapata, unampa. Ndio zile ahadi za Ruto zote tulikubali naye, wale wenye kubali, mimi nilikataa. Wale walikubali nazo zote, sasa hii wanakiona. Wanakiona. Nikiingia kwa bunge wale walipiga yes. Wale usiwadharau. Wale usiwadharau, wale ni watoto wa chui. Chui akiunguruma unatetemeka.
Wale ni watoto wa Ruto. Ruto ni kama wale ni niseme nini, watu vifaranga vyake. Akiunguruma kama mbaya mbaya mtapitisha. Lakini wajue wale walipiga yes, tumewajua. Hata kama mimi Mjaluo kutoka Bondo, tumestuka sana. Ochanda, Ochanda mbunge wa Raila kabisa, mbunge wa Raila. Boma ya Ochanda ni hii ya Raila iko hapa, amepiga yes. Kwa sababu ile alikula inamnyonga. Sasa hana otherwise. Unasikia? Alafu kulingana tena hii mambo ya bajeti. Tunapiga kelele kwa bajeti sababu gani? Ile bajeti ilipita, alisema atajenga hii na hii na hii na hii. Hata nyumba ya punda hajaja kujenga. Hata nyumba ya kuku yake mwenyewe president hajajenga na hakujenga. Tena nataka zingine sahi. Amalize na zile kwanza, tuone kitu kidogo ndio aongeze wengine.
Maoni yangu nitatoa ni contrary. Mimi nina contrary opinion kuhusu maandamano. Contrary opinion yangu ni hivi. Ingawaje hata kama walikuwa wameanza kuandamana kwa sababu ya financial bill, mimi naona walikuwa wamefanya makosa. Makosa waliofanya ni hivi. Wasapanga maandamano, wanaanza maandamano tayari, lakini hawajajua katika ile bill ni kitu gani nzuri, ni kitu gani mbaya. Wangeacha wasomewe moja one by one, waandike, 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 wakimaliza wakivote, wakipitisha, waseme tunawaongoja, tuliwaandika, hii ilikuwa mbaya, mulipitisha, hii ilikuwa mbaya, mulipitisha, hii ilikuwa mbaya, mulipitisha. Mna expect sisi tufanye nini? Hakuna venye unaweza fanya kitu ambao hujaona, hata mtoto hajazaliwa umeanza kufurahia uko na mtoto kijana na hujamuona. Hapo ndio mmewapiga 10-0. Maandamano ni nzuri, lakini wameanza mapema kabla ijakuwa wakati wake. Namba ya pili, maandamano Kenya kama imebakia youth, bado nyinyi youth huko nyuma, sababu mnaenda kuomba barua ya kwenda kuandamana, mnapewa kama especially Kisumu walisema kwa media ya kwamba wamepewa barua kwa kila mahali, wamekubaliwa waandamane. Baadaye ni nini ilitokea mpaka wengi wao ama wawili watatu waliumia? Peaceful demonstration in Kenya is not yet. Wanaitumia hiyo lugha lakini hawaifanyi.
Je, wewe unahisi kuwa maandamano ya jana haikuwa peaceful?
Maandamano ya jana sehemu zingine Kenya haikuwa peaceful. Kama ingekuwa peaceful, una demonstrate, unaongea na maaskari wanakuangalia tu, hawawezi kukudhuru, hawawezi kukupiga ama hawawezi kukurushia tear gas.
Mimi sina mengi, ile ndugu yangu ameongea hapa saa hii, nina furaha kwa vile ameongea yale ilikuwa natakana niseme. Huyo ndugu yangu amesema kitu ambapo nilikuwa naye ndani ya moyo wangu. Rais wa nchi ni yeye ndio baba wa taifa na yeye ndio anaangaliwa na wananchi. Kile chochote kitakachotokea nchi hii ni rais. Hakuna ati mbunge analiliwa. Mbunge huyo anaye support ati wananchi amefanya vizuri kwenda maandamano, huyo hana akili mpaka taka mwisho. Lakini mbunge ambapo ameunga finance bill mkono, huyo ndio anaelewa kujenga nchi yake. Kwa sababu naona saa hii hakuna kulia saa hii kukopa pesa tena nje, ni taksi yetu na taksi yetu ni kujijenga nchi yetu. Ni vizuri sana kuonekana pia tunajenga nchi yetu kwa amani na upendo. Tupende nchi yetu na rais wetu haongoze kwa amani na upendo.
Na kwa hiyo finance bill, wacha tuende kwa labda kwa zile vipengee ambayo watu wanaandamana kuvihusu.
Asante.
Kwa hiyo kuna kipengee labda chenye umehisi kuwa kinakufinya kwenye hiyo finance bill?
Katika hiyo finance bill mimi siwezi kusema kuna mahali kinani, hiyo ni rais amesema ameondoa pia mambo ya mkate hii watu wa chini kama mimi moja yake ameniondolea vitu vingine ya chini, lakini wale wengine wa juu wamefanyia pia mkataba yao. Umeona? Sasa mimi siwezi kulalamika, mimi niko sawa kwa sababu ninafurahia kuona tuko Kenya na tuko na rais na tuko amani.